Risala ya pili ni ya wagonjwa na wale wenye kuwasimamia wagonjwa. Wagonjwa mara nyingi imetaamali swala za wapita, kama wametukulia ugonjwa ni sababu ya moja katika sababu za kuacha swala, na ugonjwa si sababu ya kuacha swala. Lakini wale wagonjwa watakumbuka vipi swala? Ikiwa wewe daktari ulipokuja ulimuuliza hali yako iko vipi, lakini hukumuuliza je, umeswali adhuhuri, umeswali alasiri, swali magharibi, umeswali isha. Wajua ile dawa yako wewe daktari ukimuuliza ule mgonjwa hushinda dawa ya shekhe. Akaja shekhe katika ile hospitali akamuuliza mgonjwa umeswali, na wewe daktari ukamuuliza ule mgonjwa umeswali. Haya, hizi swala mbili katika nafsi ya ule mgonjwa yako daktari ina athari kubwa kushinda kwa mtu wa kawaida, kwa sababu leo utasema mpaka daktari ameniuliza kwamba ninaswali, kuonesha kwamba swala ni muhimu sana. Naam, swala ni muhimu sana kwako wewe, yatakikana wewe uswali kwa kusimama, huwezi kwa kukaa, huwezi kwa kulala, huwezi hata kwa ishara. Muislamu hafai kupuza swala. Kisha angalia na bonus ambayo umepewa na Mwenyezi Mungu katika sharia ya Kiislamu. Umeruhusiwa wewe mgonjwa kukusanya swala kama vile daktari alivyoruhusiwa. Daktari anaingia theater dhuhuri, anaijua kwamba mimi sitotoka mpaka baada al-asri, anaruhusiwa na Uislamu, sio Uswahili. Unajua dini za Kiswahili, kuna dini ya Uswahili, kuna na dini ya Kiislamu. Unaruhusiwa na dini ya Kiislamu wewe kufanya jamu taqdim au jamu taakhir. Ukiingia baada al-maghribi, ukijua kwamba nikiingia theater baada ya magharibi sitotoka mpaka katika salati al-isha, unaruhusiwa magharibi uswali magharibi na isha. Huu ni Uislamu, si Uswahili. Jamaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama biduni safarin wala matarin wala maradhin. Mambo haya matatu ndiyo asli ya mtu kukusanya sala. Sasa Mtume alikusanya pasina safari, pasina maradhi, pasina mvua. Ni kumaanisha nini? Hii ni fursa ya ahlul a'dhar. Hadithi hii ni ya ahlul a'dhar. Man hum ahlul a'dhar? Madaktari ni wanaingia katika fungu hilo, masajan, wale ambao wanafanya maoperation wataka wajue fiqhi hii kwamba yeye akijijua ataingia kwenye theater na wakati wa swala utampita, basi afanye jamu taqdim au jamu taakhir kwa hadithi iliyo sahihi kwenye Sahihi Muslim. Mtu yoyote atakufanya argument na wewe, mwambie nenda kasome hadithi katika Sahihi Muslim, kwa sababu aweza mtu akakuona umekusanya sala, sikwambia bwana, wakusanya sala hakuna mvua, si wewe si mgonjwa, si msafiri, mbona wakusanya sala? Hadithi katika Sahihi Muslim ipo.